Timu ya Ayo TV tuko Gongo la Mboto ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanafanya hamasa kwa ajili ya kuhamasisha watu kuelekea gemu yao na Horoya tarehe 18 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Jua la hapa Gongo la Mboto nalimaliza kwa maji ya afya. Tumsikilize afisa habari wa klabu ya Simba.
Wana Simba na balaa, bado moja ya mwisho. Wana Simba bana, sasa wana Simba Gongo la Mboto tumekuja kuwasalimia, lakini kuambia kwamba fanyeni mfanyavyo, tarehe 13, tarehe 18 kumradhi, msikose Benjamin Mkapa. Tarehe 18 tuna jambo kubwa la kumnyoa Horoya. Hivyo basi, wana Simba wa Gongo la Mboto tunawaalika, tunawakaribisha, tunawaomba na tunawahitaji Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, twende tukamnyoe mtu. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba tunatinga robo fainali kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue kwamba ana wajibu na vile vile anapaswa kuja kuisaidia Simba imnyoe Horoya na hatimaye tuingie robo finali. Baada ya kusema hayo, niseme tu ya kwamba hapa tunapita katika mtindo wetu wa kispika na hamasa, tunaelekea Pugu Mnadani. Tukitoka Pugu Mnadani, Goma Isambe mpaka Chanika Msumbiji. Kwa hiyo yeyote mwenye muda anaruhusiwa kuambatana nasi mpaka mwisho wa safari hii. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna mwana Simba tarehe 18 Jumamosi anabaki nyumbani. Baada ya kusema hayo, niseme tena asanteni sana wana Simba, wana Simba na hatari. Hii leo ni siku ya kihistoria, siku ambayo Simba yenyewe imefika katika makazi haya ambayo ndugu zetu mnaishi. Lakini kubwa kabisa ambacho tumekuja kukifanya ni kuja kuwakaribisha, kuja kuwaita na kuja kuwaambia kwamba fanyeni mfanyavyo, uzeni nyama muuzavyo, chomeni nyama mchomavyo, chinjeni mchinjavyo, lakini tarehe 18 Simamisheni shughuli zote, saa 1 kamili tunawahitaji Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa haiwezi kujaa kama watu wa Pugu Mnadani hamjaja pale. Kwa hiyo niwaombe na niwaambie kwamba tunawahitaji Benjamin Mkapa, twende tukampelekee moto Horoya. Horoya ameingia chaka la wachinjaji. Horoya ameingia chaka la wafugaji. Horoya ameingia Pugu Mnadani. Tunamfanya mambo mawili tu. Horoya baada ya kuingia Pugu Mnadani, tunamfanya mambo mawili tu. Tunamchinja na tunamchoma nyama hapa hapa. Baada ya kumchoma, tutachagua sisi wenyewe tumle au tumtoe sadaka kwa utopolo. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu wa Pugu Mnadani, na katika kuwarahisishia kazi tumewaletea tiketi hapa hapa. Yoyote ambaye ana dhamira ya dhati, na tunaamini kila mwana Simba ana dhamira ya dhati ya kwenda uwanjani siku ile, aende kwenye gari ya Vunja Bei anunue tiketi yake. Tiketi ni shilingi 3,000, 10,000, 20,000 pamoja na 30. Nunua tiketi yako Jumamosi, amkia Pugu Mnadani, fanya fanya mipango yako, 9:00 kamili anza safari ya kwenda Benjamin Mkapa. Nami nikuombe mwenyekiti wa tawi hili, fanya mpango tupate gari ya pamoja itakayotoka Pugu Mnadani moja kwa moja mpaka Benjamin Mkapa. Tutaangalia mechi, tukimaliza tunarejea kwenye gari yetu, tunakuja kutumwaga Pugu Mnadani, kila mmoja na sambaana. Watu wa Pugu Mnadani hatushindi kukodi kosta ya 100,000, 150,000 kwenda kumuona mnyama. Kwa hiyo mwenyekiti, hili halikushindi. Ukishauza ng'ombe wako, kodi kosta 2 3, chukua wanapugu Mnadani, twende Benjamin Mkapa. Siku hiyo asibaki mtu Pugu Mnadani. Mwenyekiti wa soko ni Simba, meneja wa soko ni Simba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni Simba. Maana yake ni kwamba siku ya Jumamosi tunafunga mnada. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kufanyaje? Na ndiyo maana tumekuja Pugu Mnadani, mtufundishe namna ya kuchinja, ili Jumamosi twende tukamchinje Horoya. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba msafara wetu bado unaendelea. Hiki ni kituo cha pili. Cha kwanza ilikuwa ni Gongo la Mboto, Pugu Mnadani ni kituo cha pili, na kituo cha tatu ni Chanika Msumbiji. Kwa hiyo mwenye uwezo, mwenye nguvu, yote mnakaribishwa kuendelea na msafara wetu. Lakini wakumbushe tu, huu ni msafara wa mamba. Kama wewe ni kenge, endelea na shughuli zako. Nimeambiwa kuna nyama za kutosha za kuchoma. Kwa hiyo nimwambie tu mwenyekiti na katibu wake na wanasimba mnadani ya kwamba tuko tayari kula nyama kwa dakika chache. Baada hapo ngoma isambe, ngoma ibembee kuelekea Chanika Msumbiji. Asanteni sana wanasimba, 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 Asanteni.